Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa, aliyepwekeka, asiyekuwa na mshirika, aliyekamilika, asiyekuwa na upungufu, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Tulimaliza katika darasa iliyopita kumzungumza mtu sampuli ya 7 katika watu sampuli 8 wanaolinganiwa. Leo tukitarajia insha Allah taala tufungue mlango kuanza kumlingania na kumzungumza mtu sampuli ya 8, nao ni wale ambao hawajaukubali Uislamu na hawajamkubali Mungu, katika wanaomshirikisha Mungu na wale ambao wamkufuru kabisa kwa kukanusha kwa kuwa hakuna Mungu. Huyu ndiye mtu sampuli ya 8 katika jumla ya watu wanaolinganiwa kwa Allahu Jalla Jalaluhu. Na mtu huyu sampuli ya 8 kwa sampuli zake zote, awe ni mushrikum billahi, awe ni muattil aljahid, yani awe amshirikisha Mungu, bimaana yeye akiri kwamba Mungu yuko, lakini kuna na vitu vingine aviabudu visokuwa Mungu, ama ni muattil mujahid, muattil aljahid, yani aliyeatilisha kwa kukataa kukuwa hakuna Mungu, na haya mambo yote yaenda yenyewe. Ama yule ambaye yeye amebakia katika upotevu na kukufuru tu, kukataa anayoyataka Mungu, hamshirikishi Mungu, wala hapingi kwamba hakuna Mungu, lakini hakumkubali Mungu, bimaana yeye ameamua kubakia katika ukafiri wake. Hawa kwa sampuli zake zote, ama sampuli hii ya 8 kwa sampuli zote ambazo ziko ndani yake, kwanza ilieleweke kwamba ni watu wako katika upotevu, ni watu ambao wako katika dalal, ni watu ambao waishi katika magiza, dhulumat yaliyopandamana, magiza yaliyopandamana. Ila ni kuwa hupishana hawa katika upotevu. Pana wale ambao upotevu wao ni mkubwa zaidi kuliko mwingine, lakini wote wako katika upotevu. Tukianza kumzungumza mtu huyu wa 8 asiyemkubali Mungu kwa sampuli zake zote na kuweza kumlingania na kutaka kumuonesha njia na ili akiri kwamba kuna Mungu aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika, aliyekamilika asiyekuwa na upungufu, tuanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko katika kitabu chake kitakatifu Qur'ani. Katika sura ya 47 aya ya 19, Suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, basi jua ya kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allahu peke yake. Katika sura ya 20 aya ya 98, Suratu Taha, sura ya 20 aya ya 98, Suratu Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Si lingine, maelezo ni haya tu, usishike maelezo mengine, ndio tafsiri ya innama ilahukumullahu alladhi. Maneno yenyewe ni haya, mujue ya kuwa Mola wenu mnaipasa kumwabudu ni Allah, ni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mola ambaye la ilaha illa hu, hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake. Wasi'a kulla shay'in ilma, ambaye amekundukia kila kitu kwa ujuzi, yani hakuna asichokijua katika vyote alivyoviumba. Katika sura ya 4 aya ya 171 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema innamallahu ilahun wahida subhanahu an yakuna lahu walada. Si lingine, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola mmoja aliyepwekeka. Subhanahu, utakatifu wa mawe mbwake yeye, aliyetakasika na kila la upungufu. Ametakasika an yakuna lahu walada, awe atakuwa na mwana mtoto. Hilo ni jambo la upungufu, halipatikani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura ya pili aya ya 163, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wa ilahukum ilahun wahida la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, na Mola wenu ni Mola mmoja, hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake, ambaye amesifika kwa sifa mzuri mzuri, miongoni mwazo ni Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Yeye ni mwenye kurahamu wema na waovu hapa duniani, mwenye kurahamu wema watupu kesho akhira. Na dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu huwarahamu, huwasikitikia walioko hapa duniani, sawa awe mtu ni mbaya, sawa awe ni mzuri, sawa awe amemkubali, sawa awe hajamkubali, lakini Mwenyezi Mungu amepambika na sifa hiyo, ni kuwa jua linapochomoza haliwachomokezei wale ambao wamemwamini peke yao, bali huwachomokezea wote. Mvua inaponyesha haionyeshei wale ambao wameamini peke yao, bali huonyeshea watu wote. Ukitondoa ni dalili nyingi zinazothibitisha ya kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka ni Mola mmoja aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika, ambaye apambika na sifa ya kuwasikitikia wote walioko hapa duniani, ambaye atawasikitikia wema watupu kesho akhera. Katika sura ya 3 aya ya 18 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aya inayotuzungumzia martaba ya kuthibitisha Mungu kwa kuwa yuko na ni mmoja aliyepwekeka. Pana daraja tatu ama pana step tatu. Step ya kwanza hakuna anaifikia isipokuwa ni yeye mwenyewe peke yake, shahadatu dhati bidhat, yani yeye mwenyewe kuishuhudia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mmoja aliyepwekeka. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudia Mwenyezi Mungu kwa kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake. Hii ni shahadatu dhati lidhat ama bidhat, ni shahada yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kujitokezea ushahidi kwamba yeye ni mmoja aliyepwekeka, hakuna mola mwingine isipokuwa ni yeye peke yake. Hii ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili ambao ni malaika ndio wanaoifikia daraja hiyo, nao ni daraja ya shahadatu mushahada, yani ushahidi wa kuthibitisha kwamba Mungu ni mmoja kwa kumshuhudia, kwa kumuona. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wal malaika, na malaika pia washuhudia hilo, kwa sababu malaika siku zote wako mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na ni waja wa Mwenyezi Mungu aliowachagua, ambao wameumbwa kutokana na nur, ambao hawaasi waliloamrishwa, hawamwasi Mungu kwa walilokatazwa, na hutekeleza waliloamrishwa. Hii ni shahada sampuli ya pili, nao ni shahadatu mushahada. Sampuli ya tatu ambao mimi, wewe, mwingine yoyote ambaye ataketi atatafakari aweza kuingia katika daraja kama hini, nao ni shahadatu ilmin ama shahadatu dalilin. Wa ulul ilmi, na wenye elimu nao pia washuhudia kwa kuwa Mola ni mmoja aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika. Ila wenye elimu hawakumuona Mungu moja kwa moja. Wenye elimu hawawezi kuingia shahadatu dhati lidhat, bali wao ni kwa kutafakari maumbile yanayoshuhudiwa kwa macho na mengine yasiyoshuhudiwa, ya kuwa hayawezekani yawe haya yote yamekuwa yenyewe, hakuna mtu aliyetengeza. Huwafikishia ile elimu yao ama huwafikisha ile elimu yao na kutafakari kwao kwenda kumpwekesha Mungu na kumkubali na kuyapokea yale anayoyataka na kuyaepuka yale aliyoyakataza. Kwa hivyo aya ya 18 sura ya 3 suratu Ali Imran yatuelezea martaba hayo matatu ama daraja hizo tatu. Katika Suratul Mu'minun sura ya 23 aya ya 117, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa onyo akisema ya kuwa waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi, yoyote ambaye ataomba pamoja na Mungu mola mwingine, yani wewe katika kuomba kwako ukawa wamuomba mtu mwingine ama kitu kingine pamoja na Mungu, bimaana ikawa wewe wakubali kwamba kunao Mungu, lakini ni lazima nitafute na kingine nikiabudu kiweze kunifikisha kwa Mungu, ndio shirki hiyo. Kwa hivyo waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi, hana dalili nayo hiyo, yani hana dalili ya kuthibitisha kwamba huu kweli afaa kuwa Mungu na yeye afaa kuabudiwa kama huyo Mungu mmoja niliyempwekesha. Katika aya ya 88 sura ya 28 Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwa njia ya kukataza na kukemea, wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halik illa wajhah lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Wala usiombe, bimaana usiabudu pamoja na Mungu mola mwingine. La ilaha illa hu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake. Kullu shay'in halik, kila kitu chenye kutoweka, chenye kuangamia, kitamalizika. Illa wajhahu, isipokuwa yeye peke yake Mwenyezi Mungu. Lahul hukmu, ndake yeye hukumu zote. Wa ilayhi turja'un, na kwake yeye nyinyi nyote mlioumbwa mutarejeshwa. Kwa hivyo tuishi tutakavyoishi, kuna siku huyo aliyetuumba ambaye tumemkubali ama kwa wengine ambao wamemkataa, waliyadhu billahi, kwa wengine ambao wamshirikisha, iko siku tutarejeshwa kwake yeye na aanze kutulipa kulingana na vile inavyopelekea uadilifu wake. Katika sura ya 4 aya ya 48 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Hakika ya Mwenyezi Mungu hasamehi wakati atakaposhirikishwa na chochote. Wakati mja atakapomshirikisha Mola wake, Mwenyezi Mungu hamsamehi.
Lakini yasiokuwa hayo ya shirki, madhambi mengine ambayo mtu aweza kuyafanya, Mwenyezi Mungu aweza kumsamehe hata pasi na kutubia. Waman yushrik billahi, na yoyote atakayemshirikisha Mungu, faqad iftara ithman adhima, huyo amezua makosa makubwa mno yasiokuwa na mfano wake. Kwa hivyo yoyote ambaye amshirikisha Mungu kwa kudai kuwa kuna Mungu mwingine anayefaa kuabudiwa asiyekuwa Mungu mmoja, akawa amemwekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala visanamu sanamu na vihirizi hirizi na mibuyu yake na mizimu yake, basi huyo amezua madhambi makubwa na hasamehewi dhambi hiyo ila kwa kutubia na kwa kuyaacha yale ambayo ni ya upotofu aliyoshikana nayo. Ikiwa ni kuabudu majini aache, ikiwa ni kuabudu mizimu sijui aache, sijui ana visanamu fulani aviabudia visujudia aviachilie mbali, atubie kwa Mola wake moja kwa moja, ndipo anaposamehewa. Kwa hivyo maana ya aya ni kuwa Mwenyezi Mungu hamsamehi atakayemshirikisha makosa yake ya shirki hasamehewi ila kwa kuacha shirki yake na kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ama madhambi mengine, enda mtu akaondoka duniani na kuna baadhi ya madhambi aliyafanya hakuwahi kutubia, Mwenyezi Mungu yale aweza kuyafumbia macho na akamsamehe. Kuthibitisha ya kuwa suala la ushirikina ni suala zito sana. Katika sura ya 31 aya ya 13, Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim. Katika sura ya 5 aya ya 72 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika ya mambo, yoyote atakayemshirikisha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo amemharamishia pepo na mashukio yake ni motoni, na madhalimu siku zote hawana mtu ambaye ataweza kuwasaidia, atakayewasimamia, atakayewanusuru. Kwa hivyo kumshirikisha Mungu, kumkufuru Mungu, kumwasi Mungu, kukataa dini yake ni katika hatari kubwa ambayo mtu aiishi katika maisha yake, na mwisho wake atakwenda kuangukia motoni kesho siku ya Kiyama, itakapokuwa watu wako katika starehe za milele zisizokuwa na mfano, yeye huku akichomwa na akiteseka. Na si masala na kuchomwa kumalizika ukawajivu basi ukawa huko tena, la, kila ukikurubia kumalizika, kila ngozi ikiyeyuka hubadilishwa ngozi nyingine, itakuwa ni adhabu ya milele na ya milele na ya kuendelea. Ikiwa haya ni makemeo yanayotisha makubwa yaliyokuwa na uzito kuhusu mtu ambaye akubali kuwa Mungu yuko lakini amshirikisha, itakuwaje hali kwa mtu ambaye yeye ameamua kuishi katika mawazo ya upotofu ya kwamba hii dunia mzima hakuna aliyeumba, hakuna cha Mungu? Ikiwa makemeo ya anayekubali Mungu lakini akawa amshirikisha ni makubwa kama tulivyoyatanguliza katika maneno ya Mwenyezi Mungu, itakuwaje uzito na adhabu na makemeo na hasira za Mungu kwa mtu ambaye ataishi hali ya kumkanusha Mungu kabisa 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 kwa kusema kwamba dunia hii ni haina muumba? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hao katika sura ya 7 aya ya 179 Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu akiwafananisha hao na wanyama, bal akisema hao wamepotea zaidi, ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Hao ni kama wanyama, wao na wanyama hawana tofauti, bal wao wamepotea zaidi. Hao ndio wale walioghafilika. Na kusema kwamba wao wamepotea zaidi ni ushahidi ya kuwa wanyama, bal mimea na visokuwa na roho, vyote ni venye kukiri na kutambua na kushuhudia Kwamba Mungu yuko aliyewaumba kwa kumpwekesha na kwa kumtakasa. Na ukiyataka hayo soma katika sura ya 17, soma katika sura ya 17 aya ya 44. Mwenyezi Mungu akisema tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Vyote vilioko mbinguni na vyote vilioko ardhini vinamtakasa Mwenyezi Mungu mmoja. Vyote vinasema kwamba Mungu ni mmoja. Vyote vinasema kuwa Mungu hana mshirika. Vyote vinasema kuwa Mungu hana mwana. Vyote vinamtakasa Mungu na vinamsifu Mungu kwa sifa za ukamilifu. Lakini nyinyi wanadamu hamwezi kufahamu tasbihi kama hizo, sifa kama hizo ya vitu vyote vinavyomsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Na hakuna chochote katika dunia hii illa chatekeleza tasbihi kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika sura ya 16 aya ya 48 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu 'anil yamini wash-shama'ili sujadan lillahi wa hum dakhirun. Basi hawatizami hao, hawajaona kwa jicho la kuzingatia katika vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chochote ila cha msujudia Mwenyezi Mungu katika maana ya aya. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kuja kusema yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Chochote kilichoko katika ardhi hii cha msujudia Mungu na cha mpwekesha Mungu na cha muogopa Mungu na hufanya kile kilichoamrishwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya nimependa kukutangulizia na kufungua mlango hunu kumlingania mtu sampuli ya 8 katika watu sampuli 8 wanaolinganiwa, naye ni yule ambaye amshirikisha Mungu ama aliyemkufuru Mungu ama anayekanusha kwa kuwa hakuna Mungu kabisa, mambo yote yamekuwa yenyewe. Tumependa kutanguliza hizi aya katika Qur'ani ili tuweze kuelewa kwa kina zaidi. Insha Allah Taala, kwa leo tukomee hapa katika sehemu ya ufunguzi. Tuone katika sehemu itakayofuata Mungu yuko ama hayuko. Yani je, Mungu yupatikana muumba ama hayuko, kwa dalili gani? Zipi ambazo ziliwafanya Waarabu katika mji wa Makka na katika bara ya Arabu kwa jumla kukiri kwamba kuna Mungu, lakini wakawa wako katika kumshirikisha? Yote haya tuyapate katika sehemu zitakazofuata katika darasa yetu hii ni wanane wanaolinganiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe duniani mazuri na akhira mazuri na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.